Tutazungumza kuhusu kumpendeza Mungu. Umeelewa? Kumpendeza nani? Mungu. Yes. Kumpendeza Mungu. Neno hili kumpendeza kwa Biblia za Kiswahili limepatikana mara 27 katika Agano la Kale na Agano Jipya. Neno kumpendeza. Kwa na zile Biblia ambazo unaweza kuandika ikakuletea, utaiona iko mara kadhaa. Na lengo la mahubiri haya ni kukutia wewe hamasa ama himizo la kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kweli inaonekana kwamba Mungu ametuita kwa njia ya Yesu Kristo. Tuliposikia Injili, ametuokoa ili tuje tutoke huko tulikokuwa wachawi, waganga, wezi, walevi, watukanaji na kadhalika na waabudu sanamu. Alitutoa huko, tulikuwa huko kwenye dini zetu na viongozi wetu na mila zetu na kila kitu, lakini kwa neema yake alituvuta kila mmoja kwa wakati wake tuje kwake, sio tu ili atusaidie na kutuponya na kutuondolea shida na mateso tuliyokuwa nayo na kutupumzisha mizigo kama anavyosema Yesu, lakini hata baada ya kufanya hayo anataka tuwe wake, tuwe ni watu wa kumpendeza. Kupendeza ni hali ya kumvutia mtu mwingine. Kupendeza ni hali ya kumfurahisha mtu mwingine. Kupendeza ni hali ya kumfanya mtu mwingine kufarijika ama kutiwa moyo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupendeza ama kumpendeza mtu ni hali ya kuto kumchukiza au kumkwaza. Kwa hiyo unaona Mungu ametuita ili tumpendeze, sio tumchukize, sio tumkwaze, sio tumuudhi, sio tumwaibishe. Hapana, ametuita tumpendeze, tumvutie, afurahi kwa kutuokoa. Kwa hiyo na unaona maandiko yanasema watakatifu walioko wapi? Sio mbinguni. Kwa hiyo duniani kuna watakatifu. Unakubali? Biblia inatuambia watakatifu walioko wapi?
Duniani.
Wewe uko duniani ama uko mbinguni sasa hivi?
Duniani.
Kama uko duniani, Mungu anakuangalia sana na anapendezwa na utakatifu wako ukiwa hapa. Kwa hiyo kuna lile neno Mungu, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio aliopendezwa nao. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya fahari ya heshima ya Mungu. Amen. Yaani kama kuna watu waheshimiwa ni wewe na mimi. Kama kuna watu wanatakiwa waishi maisha ya kiuheshimiwa, ya nidhamu, ni wewe na mimi. Sema amen. Na ndio unaona hatunywi pombe, hatulewi, hatuzini, hatutukani, hatuibi, hatuendi kwa waganga, maana tumewaheshimiwa. Tumeheshimiwa na Mungu. Amen. Na Waswahili wanasema jiheshimu na utaheshimika, kwa sababu Mungu ametangulia kutupa heshima, kutuleta ndani ya Yesu Kristo. I said tunajiheshimu. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema enendeni, ninawaonya na ninawasihi muenende kwa namna ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Ni ajabu sana. Unajua kuna mtu mwingine tu ukimpendeza anaingia mfukoni anakupa kitu, unaelewa? Kama ni mfanyakazi kazini, mfanyakazi bora, ukifanya vizuri, ukipendeza wakuu wako, I say wanakuandikia maelezo, wewe unahitaji kupandishwa daraja. Yaani hata vitu vikitokea vifurusa wanasema fulani aende. So umependeza, yani unafanya vizuri. Sasa kama wanadamu wanaweza kutoa tuzo na pongezi, huoni ni zaidi Mungu? Hawa hata wanafunzi hawa, watoto hawa msingi na wapo. Wakati mwingine mwanafunzi anafanya vizuri sana mpaka mwalimu anaamua nifanyeje? Anampa tu kama ni wa penseli anampa penseli. Hey, so, maana amefanya vizuri, amependeza. Amen. Wakati mwingine wakati wa graduation wanasema mwanafunzi bora ni huyu na huyu, wanawapa zawadi kwa sababu wamependeza. Nataka nikwambie umeitwa ili uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama juzi na jana na siku zilizopita ulimuudhi, ulimchukiza hapa na pale, I say leo unaweza ukaanza kurasa mpya. Unaweza ukaanza kurasa? Yes. Sasa katika Wakorintho wa pili, na sasa Wakorintho wa pili utapata mtu wa kunisaidia kweli? Wakorintho wa pili 5:9 ili iwe rahisi kumaliza mahubiri haya. Unaweza kunisomea pale rahisisha. Wakorintho wa pili 5:9. Soma.
Sema, kwa hiyo tena ikiwa tuko hapa au ikiwa hatuko hapa, twajitahidi kumpendeza yeye.
Hey, tunajitahidi Nini? Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatuko hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Hilo ndio lengo la maisha yetu na ndio kusudi letu. Mstari wa 10 naunga anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au kwamba ni mabaya. Mtume Paulo anasema, kwa hiyo ikiwa tupo hapa hapa kwenu kwa Wakorinto, au kama hatuko hapa, hata huko Dar es Salaam au mahali pengine, tunajitahidi kumpendeza yeye. Mungu amekuita ili akufurahie, ili akujivunie. Na wewe una wajibu wa kujitahidi kuishi kwa namna ambayo inafanya nini? Inampendeza, inamvutia, inamletea heshima, inafanya watu wanasema hakika yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni mtu wa Mungu. Mungu alipendezwa na Ayubu na akamjivunia. Shetani akaenda na wivu wake. Mungu akamuuliza Isaya, umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzurura huku na kule bwana. Haupo. Akamwambia sipo. Hujaniona mahali? Sisi sijakuona. Ikabidi Mungu amsikizishe namna anaweza kuelewa. Haujamuona mtumishi wangu Ayubu? Hujamuona Venance Kimario pale mahali? Hujamuona Mkenda pale Kerio? Hujamuona? Hujamuona Jemima pale mahali? Hujamuona? Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kujivunia, Mungu anataka akurejelee. Hujamuona yule? Mungu anamuuliza shetani, hujamuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, huyo nimemuona, lakini unajua yeye anakuabudu kwa sababu Bwana umemlinda, umembariki, umemfanya kila kitu. Lakini kama utamuondolea vitu vyake vyote vya yule hana muda na wewe. Lakini Mungu kwa sababu anamjua Ayubu, anapendezwa naye, anamjivunia, anamwambia wewe unaonaje? Anamwambia Bwana, hebu muondolee ulinzi, nipambane naye afu tuone kama ataendelea kuabudu. Na shetani anataka kukuchonganisha na Mungu, lakini thibitisha msimamo wako kwa Mungu wako. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anataka akujivunie, aseme nina mtumishi, nina mwana wa Mungu pale. Haleluya. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema tunajitahidi kumpendeza yeye. Tumeokolewa ili tumpendeze Mungu, ili tumvutie, ili tumfurahishe. Kuna siku Mungu alitoa ushuhuda akasema amependezwa. Kuna mtu ambaye ameona, Samueli wa kwanza 13. Kuna mtu alikuwa na moyo wa kumpendeza Mungu. Moyo wa kumpendeza Mungu. Baadaye tutasonga mbele kidogo, tutainyambulisha, itakuwa vizuri, unaweza kutoka na kitu pale. Samueli wa kwanza 13. Somo letu ni nini? Kumpendeza Mungu. Haleluya. Samueli wa kwanza 13. Mstari wa 14. Samueli wa kwanza 13:14.
Lakini sasa mfalme wangu hautoi Mungu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake.
Bwana amefanya nini? Amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika lile neno Bwana alilokuamuru. Kuna mtu hapa anakataliwa na Mungu, anaitwa Mfalme Sauli. Mungu alimtuma kazini, akafanya tofauti na alivyoagizwa kufanya. Nabii akamwambia Mungu amekukataa. Na ujue kwamba amekukataa, ameshajitafutia mtu ambaye anaupendeza, anaufurahisha, anauridhisha, anaufariji moyo wa Mungu, sio kumhuzunisha na kumkwaza. Kwa kuwa wewe umelikataa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuweka duniani ili tumpendeze. Yaani maisha yetu kipaumbele cha kwanza sio kujipendeza wenyewe wala kuwapendeza wanadamu, lakini kwanza tumpendeze Mungu. Yaani tumfurahishe. Tukae kwa namna ambayo anafurahi kwamba hajafanya kazi kubwa ya bure kumtoa Yesu kwa msalabani kwa ajili yetu. Kumpendeza Mungu. Tunampendezaje Mungu? Namba moja, kwa njia ya imani. Haleluya. Tunaweza kuishi maisha ya kumpendeza moyo wa Mungu kwa njia ya imani, kuwa na imani kwake, kumwamini yeye pasipo shaka.
Tunaamini nini? Tunaamini uwepo wake kwamba yupo. Sema amen. Tunaamini uwezo wake kwamba anaweza yote. Tunaamini neno lake kwamba ni kweli. Anaishi. Tunaweza kumpendeza Mungu kwa njia ya imani. Na nimekuambia tunaamini mambo matatu kuhusu Mungu, kwamba yeye yupo kila mahali, wakati wote yupo. Tena tunaamini halali wala hasinzii, hachelewi wala hafanyi nini. Tunaamini uwepo wake. Mungu yupo. Sema amen. Kuna watu wamesema hamna Mungu, lakini mimi nasema yupo, kwamba nimekula, kwamba sijala, kwamba nina mali, kwamba sina mali, nina cheo ama sina, Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, hatutaabudu vitu alivyoviumba, jua, mwezi na nyota. Hatutaabudu ng'ombe wala mbuzi. Hatutaabudu wanadamu wala watakatifu wala kina Bikira Maria wala kina Isaya wala kina Ibrahimu. Tutamwabudu huyo Mungu aliyeumba hivyo vitu na hao watu. Mungu yupo. Haleluya. Tunaamini uwepo wake, tunaamini uwezo wake, tunaamini neno lake. Sio kasema mambo haya. Sasa nikupe andiko la msingi katika hii point namba 1. Waebrania 11:5 na 6. Soma kwa haraka. Waebrania 11:5 na 6. Tusome kwa haraka. Mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yule mtu anayemwendea Mungu, anayemwabudu Mungu, aliyekuja kanisani kama ulivyokuja hapa, usije kwa mkumbo, usije kwa sababu umeambiwa twende. Umekuja kwa sababu naamini ni Mungu na yupo na atanipa thawabu, atakupa kile unachokihitaji. Sema amen. Kama una imani una sita sita, huwezi kuona chochote kwake. Mungu akupe neema ya kumwamini katika jina la Yesu. Amini uwepo wake, amini uwezo wake. Ayubu anaamini uwezo wa Mungu. Ayubu 42 anasema hivi, najua ya kwamba unaweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayazuiliki. Ayubu 42:2. Ayubu anaamini uwezo wa Mungu. Henoko aliamini uwepo wa Mungu na akatembea na yeye. Amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu aliamini uwepo wa Mungu. Danieli 3:16. Danieli 3:16. Shadraka, Meshaki na Abednego wako katika nchi ya utumwa. Mfalme ametengeneza sanamu na amehakikisha kila mtu aliye kwenye nchi hiyo akisikia matarumbeta yamelia ainamie hilo sanamu. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego ni Waebrania, ni Waisraeli, wanamjua Mungu mmoja wa pekee wa mbinguni na hawaabudu sanamu. Na maandiko yanasema usiabudu miungu mingine. Wakakataa kuabudu sanamu. Wakaambiwa watatupwa kwenye shimo lililowashwa moto mkubwa mara saba, wateketee kama adhabu yao kukataa kuinamia sanamu ya mfalme aliyofanya. Wakasema, mfalme, sisi hatufanyi hivyo, tunamjua Mungu wa kumwabudu. Ambia ise, mtaomba nafasi nyingine sawa, wala usitupe. Kama unataka kututupa kwenye moto tutupe, lakini sisi tunajua Mungu wetu ndiye wa kuabudiwa na anaweza kutuokoa na huo moto uliouweka, na kama imempendeza, huu ndio wakati wetu wa kufa umefika, tutakufa, lakini hatuabudu sanamu, tunamwabudu yeye aliyetuumba. Waliamini uwezo na uwepo wa Mungu. Sema amen. Wakasema Mungu wetu aweza kutuokoa na huo moto. Mungu wako anaweza kukuokoa. Sema amen. Mungu wako anaweza kukuponya. Mungu wako anaweza kukuinua. Mungu wako anaweza kukubariki. Anaweza kufanya njia. Sema amen. Leo. Lakini amini neno lake, si ndio bwana? Amini ahadi zake, kwa sababu Yeremia 1:12 inasema umeona nini? Yeremia akamwambia nimeona hivi na hivi. Akamwambia umeona vyema, kwa sababu ninaliangalia neno langu nipate kufanyeje? Kulitimiza. Maandiko yanasema Mungu liangalia neno lake alitimize. Mungu ulituma neno lake liwaponye watu na kuwatoa kwenye mateso yao. Mungu anaangalia neno lake. Amini neno lake. Akisema anaponya, ujue anamaanisha hivyo. Akisema anakuwazia mema, anamaanisha hivyo. Akisema atakubariki, ndivyo ilivyo. Amini hiyo, shikilia hiyo.
Yesu asifiwe sana. Amini hilo neno. Na siku moja Yesu alihubiri injili ya kula damu na nyama yake, wale jamaa wakasema kama ni hivyo wewe baki na ushirika wako mwenyewe. Wakaondoka. Alafu Yesu akauliza wale wanafunzi wake 12, wazee vipi? Na nyinyi mnataka kuondoka nini? Petro akasema, mkuu, sisi tuende wapi? Tuende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima. Yesu ana uzima kwa ajili yako. Na ndio tunakuja ibadani ili mwisho wa siku tusikie neno la kutujenga roho zetu, tusikie neno la kutuinua tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu na kutoa upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Neno la Mungu lina ushindi dhidi ya mapepo ya neno lake. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kumpendeza Mungu, tumesema pengele namba 1 kwa njia ya nini? Ya imani. Tunaamini yupo, tunaamini anaweza yote, na tunaamini ahadi zake ni nini? Ni kweli. Aliwaambia ningojeni hapa na nyinyi mtapokea nguvu. Alitimiza ama kutimiza? Siku ya 50, siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alikuja juu yao. Wewe ngoja ahadi ya Bwana, ikiri, sema kile ambacho amesema na wewe utakiri. Namba 2, kwa njia ya maisha matakatifu. Unaishi maisha ya nini? Matakatifu. Zaburi 16:3 tulishainukuu. Kwa watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendezwa nao. Walawi 19:2. Walawi 19:2. Maisha matakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na ametuita tu watakatifu. Acha nikupe maandiko haraka haraka kwa yule anaandika. Walawi 19:2. Petro wa kwanza 1:15 na 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunampendeza Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Kwa nini maisha matakatifu? Moja, kwa sababu yeye aliyetuita na kutuokoa ni Mungu mtakatifu, ndivyo maandiko yanavyosema. Namba 2, tunaishi maisha matakatifu kwa sababu hiyo ndio njia ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Tunaishi maisha ya utakatifu, yaani kujiepusha na uchafu wa dunia na dhambi na mazagazaga yake, kwa sababu tunataka kuingia mbinguni. Kwa sababu maandiko yanasema pasipo huo utakatifu mtu atakayemuona nani? Mungu. Tunatakiwa kuishi maisha matakatifu ili kumpendeza Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, kwa sababu tunataka kuwa na uhalali wa kuingia mbinguni. Heri na mtakatifu ni yule asiyetia unajisi mavazi yake, awe na amri ya kuingia mjini kupitia mlango yake. Amen. Uingie mjini, uingie mji wa mbinguni kupitia mlango mkubwa. Unajua hautaenda mbinguni kwa sababu siku au watu waendi mbinguni kwa sababu siku ya mazishi yao walikuja wachungaji, mapadri na maaskofu kadhaa wakafanya misa na ibada pale, wakatoa na sadaka na kutoa sala. No, hiyo ni maigizo, ni taratibu za kufanya ibada inoge. Tena ibada isiyo na Roho Mtakatifu lazima utafutie vikorombezo ili at least ionekane. Lakini watu wanaingia mbinguni au wanakubaliwa na Mungu kama wameishi maisha matakatifu. Yesu atasema ondokeni kwangu siwajui nyinyi mtendao mabaya. Tafanyaje? Mbona tulitoa unabii wewe? Watu tuliponya wagonjwa Bwana Yesu. Ndio, mlitoa unabii, mliponya wagonjwa kwa sababu mlishawaamini, mlishawapa upako, lakini nyuma ya pazia mlikuwa wazinzi, nyuma ya pazia matapeli, nyuma ya pazia mnafanya mambo yasiyofaa, watukanaji na kadhalika. Nyuma ya pazia mlikuwa mnaenda kwa waganga. Utakatifu ni kujiepusha na mambo yote mabaya ya kidunia. Sema amen. Moja ya mlango wa mapepo kumwingia mtu ni maisha ya dhambi. Dhambi ama uchafu, kutukana, kuwaza vibaya, kunywa pombe, kuvuta sigara, kufanya uzinzi na vitu vingine, tayari umetengeneza mlango mapepo ya kuingia. Mungu akusaidie. Ishi maisha matakatifu si kwa sababu ya mchungaji. Maana mimi nakaa na wewe kila mahali, kwa sababu ya Mungu. Mungu yuko kila mahali kama ile jua lilivyo kila mahali. Si ndio? Na mimi nimewahi kugundua kila siku jua linachomoza, hakuna siku alichomozi. Kinachotulia tu ni mawingu siku hiyo. Watu wanasema leo hakuna jua. Si tunasemaga hivyo? Jua siku zote lipo. Ila tunakosa kuona ile nuru yake na mwanga wake kwa sababu siku hiyo anga labda imetanda nini? Mawingu. Lakini jua kila siku lipo na Mungu kila siku yupo. Kila siku yupo na kila mahali yupo. Kwa hiyo mheshimu Mungu.
Ili uweze kumpendeza nini?